Wife. Hawa ndio wadogo zangu ambao mama alinipigia simu akawa anasema wanasumbua sana. Ndio hawa. Huyu anaitwa Arafati.
Ah, wewe. Mimi sio Arafati bwana, mimi Mabuti.
Arafati.
Kweli lawama hiyo, ndugu lawama, kweli lawama hiyo.
Ah, blaza mimi naitwa Mabuti bwana, mimi jina la Arafati la kitambo bwana, mimi nishalisahau bwana. Uko kwenye Mbagala huko wapi Chamazi, Charambe, kwa Kigamboni, Kitunda kote huko mimi naita Mabuti. Sasa mimi Arafati tena inakuwa vipi tena kwenye blaza? Unarudisha utoto huko bwana. Ah, shemeji, mimi naitwa Mabuti.
Wewe Arafati. Tangu lini ukaitwa Mabuti? Na Mabuti umepewa na nani?
Ile yenyewe la kisela bwana.
Unasikia wewe mshenzi wewe? Wewe. Usinipande kichwani. Kama ni upumbavu wako huko pamoja na familia yako huko ambako umetoka wewe mshenzi wewe. Ukaona mpaka nimepigwa simu ambayo haija kukuchukua wewe.
Mume wangu,
Niache niongee naye kwanza, unajua unawajua hawa wewe. Wewe unawajua hawa. Unajua alipotoka hawa.
usiongee nao kwa ukali, ni wageni. Ongea nao kwa utaratibu.
Nikiongea hawa utaratibu hawa watanipanda kichwani. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Ukiona mpaka mama mwenyewe amevuta simu akasema watoto wako, watoto wangu wananishinda, njoo wewe wape washikishe adabu. Wewe unafikiri ni jambo la kawaida hilo? Mama anawashinda kumlea mtoto wake, anakupigia wewe simu.
Sasa bwana mimi naondoka.
Wewe unaenda wapi? Kwanza toka hapo hiyo.
Mama. Shikamoo. Mamangu huko sio kwema kabisa yani. Mwanao mimi naumwa. Yaani mama sasa hivi haisimami. Hata nikipata demu akija getu nikifosi ya mazingira yetu havisimami kabisa yani. Mama, nishajaribu kila njia ishashindikana. Mimi mwanzo nilikuwa mtu wa kazi. Yaani siwezi kuacha kazi. Yaani ikija kazi nafanya kazi. Lakini sasa hivi mamangu hata ikija kazi haifanyi kazi.
Sasa kofia sasa imefanyaje sasa wewe blaza hapa? Kofia sasa imefuata nini sasa hapa dakika za mwisho?
Nimesemaje? Ninapozungumza na wewe, toa hiyo kofia.
Blaza, sasa kofia imefanyaje sasa? Kofia imefanya vipi? Yaani eti shemeji, hii kofia sasa inakosa gani hii hapa hii?
Arafati, sitaki ushenzi, nitakupiga vitu vingi vingi Arafati wewe. Toa kofia. Unanisikiliza unisikilizi? Unajua mimi mwenyewe ni muhuni kama vile wewe. Mimi mwenyewe ni muhuni vile vile, mimi mwenyewe ni mshenzi. Nimeshindikana. Mimi ninaruka vichwa, ninapiga magija Arafati. Nitakufurumua.
Hapo wenyewe brother, toa kofia bwana.
Sasa mimi ni wa kipara bwana blaza, kipara. Mimi najistiri nini leso, najua micholesho.
Msikilize brother basi, toa kofia.
Sema dua, sikutana na wewe blaza kuna utawala wako. Fresh tu unatoa shit.
Mtanyoka. Mdogo mdogo, haina hata haja ya haraka, haina hata haja ya hasira. Mnakachokifanya nyinyi, mtanyoka tu. Kwa sababu mshafika kwa Kontawa, mshafika kwangu mimi. Mimi mwenyewe nilikuwa mpumbavu zaidi yenu nyinyi. Mtanyoka tu. Huyu anaitwa Hamida. Huyu hapa. Toa kitambaa hicho.
Sema nini? Hamna shida, ngoja nitoe kitambaa basi.
Nilitaka kukuona tu, nataka kubisha nikufanyaje. Maana mshaanza kunikera. Sasa nisikilizeni. Kiukweli tabia zenu zimeshindikana. Sasa mama amesema mimi nikae na nyinyi ili muweze kunyooka. Na nitawanyoosha. Ninaahidi nitadili na nyinyi papandie kula mpaka mnyooke.
Mamangu mimi nishazalilika sana tayari, washashusha brand. Sasa mimi hata sijui nafanyaje mama, naomba nisaidie bana. Basi natarajia msaada wako, nasubiri. Haya mama.
Nimekuwaje? Nishajaribu kila njia imeshindikana. Maana kulogwa sio kulogwa. Au Amina itakuwa kaniloga huyu. Ngoja sasa. Na nikipona kazi wanayo. Yaani itakuwa wauni Mbagala, wauni Temeke. Ikija mishangazi umu umu umu. Ngoja nitafurahisha. Yaani mama Amina.
Nyinyi si mmeamua kuwa mawiji? Wewe si umeamua kuvuta bangi? Wewe si umeamua kuwa mwizi? Wewe si umeamua kuwa mhuni mtaani, yani wewe ushindikane? Uogopeke. Sasa kwangu mimi utanyoka tu. Na wewe msichana tena bado binti mdogo. Kuna kesho banda? Mwanamke anabanda wapi na wapi? Hivi ndio unatuvalia, unatembea, unapanda kwenye gari alafu familia ya mzee, mzee Chacha kweli hivi? Hivi shehe mkubwa, maalim anasifika. Ina maana katika familia ni pekee yangu tu ndo nimerithi dini. Acheni ushenzi nyinyi. Sasa hapa mmekuja, ninaomba heshima na adabu itawale. Huyu ni mama yenu, ni mke wangu mimi, shangazi yenu, mke wangu mimi. Aha, kumbe ni shemeji yenu. Huyu ni shemeji yenu.
Damu kubwa. Vipi, mbona hea hea?
Shoga yangu sitaki kuamini. Nimemwona Mabuti pale kwa Chacha.
Mabuti huyu huyu ninayemfahamu mimi?
Yaani shoga yangu kweli nimemuona. Mimi nikuogope wewe ndugu yangu wa damu kabisa.
Wewe, unachokiongea kipo serious kweli?
Anaitwa Jennifer, ni dada wa kazi. Kwa chochote mtakachokitaka mtamtuma huyu.
Wenyewe tu hapo sema yule demu mkali chini ile. Vipi leo utaniweka hapo brother? Sema vipi hapo?
Unasemaje wewe?
Ah, tukasema tu fresh, tutakuwa tunamtuma fresh.
Yesu ulisema ufagilii mambo kama hizo. Vipi tena?
Sasa kwa hapa ndo kama hivyo brother pale.
Hapa ni kwangu. Kuna taratibu na sheria zake. Ukishafika hapa nyumbani, geti inafunguliwa saa 12 asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Muda wa kuzurura ama kutembea ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi mwisho.
Sasa brother hapo yenyewe sasa ndo ndo nini sasa? Sasa na maana geti lifunguliwe saa 12. Si unazura saa ngapi afu rudi saa 4? Kweli brother kweli yake kweli.
Ndio huo muda kuanzia saa 12 asubuhi amka, fanya mazoezi, kimbia, nenda zunguka, hangaika uhangaikavyo. Saa 4 kamili asubuhi uwepo ndani ya mjengo.
Sasa
Kama tupo milembe tu. Sawa baridi.
Na jambo jingine, kwa chochote mtakachokihitaji tamuona huyu dada. Sitaki ushenzi kabisa nyumbani kwangu. Sitaki ushenzi kabisa nyumbani kwangu. Eh bwana, tafadhali tafadhali nawaomba. Upuzi huko Mbagala. Hapa heshima na adabu itawale. Nyinyi. Sikia wewe nani wewe, oya. Chukua mabega wasindikize kuonyesha chumba chao kule ndani. Natia ushenzi mimi.
Mimi nipo serious ndugu yangu, kama mwambeni twende.
Yaani ulivyoniambia umemwona Mabuti, unanikumbusha uchungu wa nyuma kabisa alivyoniibia simu yangu. Simu yangu nimehangaikia ile. Simu nimeenda kukopa madeni mpaka nikaipata ile simu kwa 800,000. Alafu mshenzi yule kaja njiani kanikaba kaiba ile simu. Kweli umemwona Mabuti unamjua mimi?
Yaani hapa nimevurugwa nilipomuona. Ndipo nikasema yule si ndio aliyemwambia ndugu yangu. Yaani moja kwa moja nienda kwa ndugu yangu, shoga yangu twende, sitaki kuamini. Twende bwana ndugu yangu. Sielewi hapa nimechanganyikiwa. Twende bwana.
Kweli lawama hiyo, ndugu lawama.
Shoga yangu ndo tushafika. Nilimuona hapa, ngoja tugonge mlango. Wenyewe. Odi. Odi mundani.
Karibuni.
Asante samani, nilikuwa namuulizia Mabuti, sijui nimemkuta.
Nyinyi mmemjuaje Mabuti?
Tulikuwa tunaishi naye kule Mbagala. Kwa ni rafiki yetu sana, tumemisi. Kwa kipindi napita nilimuona hapa. So nilikuwa sijui naweza kumpata.
Yupo, yupo ndani.
Ah, okay, naomba tute.
Sawa.
Ulizana tu tukutane. Milima ikutani, binadamu wanakutana. Nataka simu yangu.
Eh? Wewe umepagawa nini wewe? Unadai mimi simu, nadai simu vipi yani? Kwamba simu ninikopesha au inakuwa vipi? Wewe sitaki kunichanganya habari unajua.
Aha, unajizima data eh? Si ndio unajifanya unikumbuki. Nataka simu yangu baba.
Afu nyinyi mademu unajua nyinyi mtakuwa mmepagawa unajua. Nyinyi mmenifananisha. Kutakuwa na vipi? Mimi hapo wenyewe nimeingia jana usiku. Sijazurura kwa simu yoyote. Afu dakika za mwisho unaniambia mimi nimekubia simu yako ya wewe. Utakuwa unaletea matatizo.
Simu yangu unanipa unipi? Simu yangu unanigea unigei?
Wewe usinipigie kelele.
Kumbe unijui vizuri eh? Nitakuitia kelele za mwizi sasa hivi.
Hii haina hiyo atisha kelele za mwizi. Mimi nimeitwa mwizi Kariakoo pale mtu shazi. Na nimechomoka dakika za mwisho kama unavyoniona ni mzima sijapiga hata kijiwe. Yatishia mwizi afu uone. Utakufa wewe nitabaki mimi. Afu tikeni hapa sitaki kuwaona.
Nataka simu yangu, siwezi kuondoka bila kunigea simu yangu. Nataka simu yangu. Ingia ndani kanigea simu yangu.
Kuna nini hapa?
Kweli lawama hiyo, ndugu lawama. Mana mtaani anavyoogopwa kama tsunami, anachokiona halali yake mwogope nani? Huku nako lawama kibao, wadada wazuri wanauza mili yao, ona chumba chao kimegeuka danguro, yani pesa yako hawana fagio, ila twende chapu kuna foleni kibao, pesa mbele kwao silete ndombolo, ama tuseme wamepata laana, nashindwa kuelewa, au dunia inakwisha, nashindwa kuelewa.